Mwaka 2004 ni mwaka ambao uliuanza ukiwa na malengo, ukiwa na mipango mingi sana kwamba iweze kutimia. Na sasa hivi tuko mwezi wa 9. Sijajua malengo yako uliojiwekea mwaka huu yanaendeleaje. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na tabia ya kuweka malengo mwaka hata mwaka. Na kuna baadhi yetu tulipouanza huu mwaka tulikuwa na malengo ambayo tulikuwa tunatarajia yaweze kutimia. Yamkini ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka ama katikati ya mwaka au mwishoni mwa mwaka. Inawezekana umejiwekea deadline zako za mipango yako kuweza kutimia. Yes. Na yamkini kuna mingine imeshatimia na kuna mingine bado haijatimia. Labda tu nikuulize, tuko huu mwezi wa 9, mwezi mpya kabisa. Unaendeleaje na mipango yako? Maendeleo yako yakoje? Yale uliojiwekea malengo yanatimia ama ni kuna vitu gani ambavyo vinakukwamisha usiweze kuyatimiza malengo yako? Yeah, okay. Leo sina lengo la kuongelea swala la kuweka malengo, kujiwekea malengo na nini, hapana. Nataka tuangalie kima ya kutusaidia kutokea kuanzia hapa tulipo kuelekea mwisho wa mwaka. Tumebakiza miezi 3 tu. Yes, sitauhesabia wa Septemba kwa sababu tayari tumeshauanza. Tuna Oktoba, Novemba na Disemba. Ndio iko mbele yetu. Na kuna baadhi ya mipango ambayo tumeiweka mpaka sasa bado hatujaigusa wala kuona dalili ya kutimia. Leo nataka niongee na watu ambao wana imani. Yes, sio mambo yote huku duniani yanatimia kwa akili, kwa nguvu, kwa ujuzi na experience tulizonazo. Kuna mambo ambayo yanatimia by faith. So leo nataka niongelee imani, swala la imani tu. Kwa sababu katika mwaka huu nimeona ni namna gani ambavyo imani imeweza kunisaidia kupata vingi nilivyokuwa nikivitamani mbele za Mungu. Na kuna vingine hata ambavyo sikuvitamani, sikuwa hata na malengo nayo, lakini Mungu aliweka provision kwenye maisha yangu. For more than 3 days hili neno limekuwa likijirudia sana ndani yangu na nimekuwa nikilitafakari na nikaelewa kwamba kuna kitu ambacho Mungu ana communicate. Yes. Hili neno limekuwa likija mara kwa mara likisema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Hilo ni andiko liko ndani ya Biblia kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Mara nyingi sana tunapojiwekea malengo na mipango yetu, huwaga tunatafuta sana kuangalia ni namna gani ambayo tunaweza tukayatimiza, tunaangalia ni watu gani ambao wanaweza wakatupush, wakatusaidia, ni namna gani naweza nikapata hiki na kile kwa ajili ya kutimiza hili ninalolitaka. Kuna maandiko mawili na ambayo nimekuwa nikiyasema mara kwa mara na leo nitayasema tena. Nimekuwa nikiyashikilia na nimekuwa nikiomba nikimwamini Mungu, naambia Mungu, katika neno lako umesema ya kwamba utanipa akili katika mambo yote. So kuna vitu ambavyo ninajua akili yangu inafika mwisho kuweza kuwaza, lakini Mungu anaweza akawaza zaidi ya vile mimi ninavyowaza, kwa sababu neno lake anasema mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo yetu. So kuna vitu ambavyo ninataka vitimie kwenye maisha yangu, lakini Mungu anaelewa zaidi how vile vitu vinaweza vikatimia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninamwachia Mungu, ninamkabidhi Mungu yeye aweze kufanya. Yeye anipe akili katika hivyo vitu. Lakini pia neno la Mungu pia linasema katika Zaburi 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Haya ni maandiko ambayo nimekuwa nikiyashika sana mwaka huu. Naambia Mungu, utanifundisha na kunionyesha njia nitakayoiendea, utanishauri jicho lako likinitazama. Kwa sababu pia neno la Mungu linasema yeye ndiye anayeongoza njia za miguu yetu. Kwa hiyo hapa tulipo kuelekea mwishoni mwa mwaka huu, yani katika hii miezi mitatu iliyobakia, kuna vitu ambavyo you only need God to intervene. Neno la Mungu linasema ukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, utauambia mlima ng'oka ukajitupe baharini, na ule mlima utatii. Kwa hiyo kuna vitu unatamani kuviaccomplish katika hii miezi mitatu iliyobakia. Kwa akili zako ukiangalia unaona hauwezi. Kwa nguvu zako ukiangalia kabisa unaona hauwezi. Ukiangalia connection zako unaona kabisa zimefeli. Lakini yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kukusaidia.
Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, imefika mahali wako na makutano wengi na wanasikia njaa. Yesu anawaambia wanafunzi, wapeni watu chakula. Wanafunzi wanawaambia hatuna chochote hapa tulipo, tuna mikate michache tu na samaki wachache. Mungu akaambia leteni. Akavichukua vile vitu akavibariki. Hatimaye wale samaki wachache na mikate michache ikaongezeka ikawa mingi, na watu wakala 5,000 na ikubaki ikabaki. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Hawa watu wasingeweza kulisha wale watu kwa wakati huo, lakini kwa Mungu yanawezekana. Mara nyingi katika maisha yetu tunajikuta tunagonga mwamba kwenye mipango na mipangilio tuliojiwekea kwenye maisha, ni kwa sababu tumeziamini sana nguvu zetu, tumeamini sana experience yetu, tumeamini sana uwezo wetu, lakini Mungu anaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo wewe unaweza ukafanya. Ni kweli wakati tunatakiwa tutumie akili, nguvu, tunatakiwa tutumie resources tulizonazo na kila kitu kuweza kuaccomplish vitu vyetu, lakini unatakiwa kufahamu kwamba tunahitaji nguvu ya ziada kutoka kwa Mungu. Daudi alipokutana na Goliath, hakuangalia kwamba Goliath ana experience kiasi gani, hakuangalia Goliath ana nguvu kiasi gani. Pale Daudi alipofika, alisarenda kila kitu kwa Mungu. Yani alijitoa yeye, akaambia Mungu wangu mimi ndo atakupiga mikononi mwangu, yani wewe Mungu wangu ndo atakayenishindia. Daudi alipokuwa akimwendea Goliati, hakumwendea kwa sababu ya ujuzi alionao, hakumwendea kwa sababu ya nguvu alizonazo, lakini alimwendea kwa sababu aliamini, ninaye Mungu atakayenisaidia, ninaye Mungu atakayeniwezesha. So katika hiki kipindi kilichobakia, just look unto God, look unto Jesus. Ana uwezo wa kukusaidia. Mwamini yeye anaweza. Yeye anasema utakusudia jambo nalo litathibitika. So katika yale uliyoyakusudia, yale unayotamani yaweze kutokea kwenye maisha yako, hebu yakusudie ukiwa unamwamini Kristo, ukimshirikisha Kristo, yeye aweze kukushindia. Kwa hiyo naenda kuangalia mambo machache ya muhimu sana ya kuweza kukusaidia katika hiki kipindi cha robo mwaka kilichobakia. Cha kwanza, katika yale malengo uliojiwekea, rudi kayasome. Jiwekee tabia ya kuyasoma kila wakati. Ukisoma katika Habakuki 2 mstari wa 2 na wa 3, anasema, anawaambia kwamba hii ndoto iandike iwe wazi sana, ili mtu anayesoma aisome kama maji. So yale malengo yako, hebu jiwekee tendency ya kuyasoma kila wakati. Jikumbushe yale malengo ambayo umejiwekea na unatamani yaweze kutimia kwenye maisha yako. Watu wengi sana huwaga tunaweka malengo na tunapokuja kuyasoma tunaanza kuya cancel. Tunaanza kutoa mmoja baada ya lingine, sema hili alitawezekana, au labda tu nitegemee mwakani, hili hapa labda hivi, hebu ngoja, unasogeza, unayasogeza, unayasogeza. Okay, I can give you one testimony. Mimi kuna jambo ambalo nilikuwa nikimtarajia Mungu anisaidie mwaka huu, na nilikuwa naamini mwezi wa 7 Mungu angeweza kunifanikisha. Ilipofika mwezi wa 7 halikufanikiwa kama nilivyokuwa nimepanga, na nikamwambia Mungu, nilikuwa nimetamani hili jambo liweze kufanikiwa lakini halijafanikiwa. Na nikasema jinsi ninavyojiona ninawezekana nisifanikishe hili jambo. Nikajikatia tamaa lile jambo. Na nilipokuwa nimejikatia tamaa, nakumbuka nilikuwa katika pitapita zangu YouTube, nikakutana na mtumishi wa Mungu Terry anafundisha, na alipokuwa akifundisha akaanza kupromote kitabu chake, na hicho kitabu kinaitwa Don't Shrink Your Dreams, Enlarge Your Faith, this book. Nikasema I need that book kwa sababu niko kwenye pointi ya kuanza kukata tamaa na kusema ngoja niondoe baadhi ya mipango yangu niliyojiwekea mwaka huu, labda let me try next time. Unaona, maybe let me try, let me plan for the next year. Hapa ninavyoona ni muda mdogo umeshabaki na hili jambo haliwezekani. Na nilikuwa nikiangalia uwezo wangu, nikiangalia uchumi wangu, nikiangalia kila kitu. Nilipokutana na hiki kitabu nikakinunua. So nilipokinunua nikawa nakisoma, kwanza tu title yenyewe ilinifungua akili kidogo. Like, don't shrink your dreams, just enlarge your faith. Ha? Mimi nilichokuwa nakifanya ni kuanza kucancel baadhi ya mipango yangu nikiamini kwamba halitawezekana. Lile jambo nilikuwa nimelikatia tamaa kabisa kabisa mwezi huu wa 8 kabisa. Nilikuwa nimelikatia tena mwezi wa 8 katikati. Nikawa nimelikatia tamaa kabisa, nikasema hili sitaliweza kulifanikisha. Hiki kitabu nimekinunua mwezi wa 8. So nilipokinunua nikakisoma, nikasema okay. By the way, kina encourage sana. Nikasema so I'm not supposed to cancel my plans.
What I'm supposed to do is to enlarge my faith, increase my faith. Nikasema, okay God, I still trust you on this. Kwanza ikabidi tu nianze na toba kwa sababu nilikuwa nimekatia tamaa hilo jambo. Nikamwambia Mungu, mimi sasa narudisha imani yangu, naanza kukutegemea kwa upya, ninaanza kukuamini kwa upya. My dear, within 2 weeks lile jambo ambalo nilikuwa nimelikatia tamaa nimelifanikisha kabla ya mwezi huu kuanza, huu wa 9. Yaani ile tarehe ya mwisho wa mwezi wa 8 lile jambo nimeweza kulifanikisha. What I can tell you, don't cancel your plans. Just increase your faith. Kama jinsi mimi nilivyobadilisha maamuzi yangu, nikaacha kukata tamaa, nikaacha kukatia tamaa baadhi ya malengo yangu, nikasema acha niinue imani yangu, nimwamini Mungu atanisaidia. Na kweli Mungu alifanya njia. Pale ambako niliona hapawezekaniki, yeye alifanya. Yes, nitakupa mifano ya watu ndani ya Biblia ambao hawakutembea kwa, yani hawakufanikisha mambo kwa sababu ya experience walionayo, uwezo walionao, ama chochote walichonacho. Wenyewe kilichowasaidia ilikuwa ni imani tu. Wa kwanza ni Musa. Musa wakati anaambiwa aende kuwachukua wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, Musa hakuwa na experience kabisa ya kufanya kitu kama hicho. Hii ilikuwa ni first time. Hana experience yoyote yani. Ni fresher kabisa. Anaambiwa watoe wana wa Israeli kutoka Misri wapeleke Kanaani. Hakujua watapitaje pitaje, mambo yatakuwaje na nini. Kilichomsaidia Musa ni kumwamini Mungu kwa asilimia zote. Kilichomsaidia Musa ni kila wakati alipokwama alimwendea Mungu. Kilichomsaidia Musa ni kuendelea kumwamini Mungu hata katika magumu. Pale ambako aliona haviwezekaniki kabisa, yeye hakuangalia uwezo wake, hakuangalia nguvu zake, alimwangalia Mungu peke yake. So katika hiki kipindi kilichobakia, muangalie Mungu. Usiangalie akili zako, usiangalie uwezo wako, usiangalie chochote. Just put your faith on Jesus. Anasema kama ukiwa na imani, imani tu Mungu anaweza akafanya. Kwa sababu imani ndio currency ya kuweza kupokea your blessing. Jambo lingine unatakiwa tu kuamini kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu, including you, kwa Mungu yanawezekana. Yaani wewe amini kwamba lile lisilowezekana kwako, kwa ufahamu wako na kwa nguvu zako na kwa chochote ulicho nacho, kwa Mungu yeye linawezekana jambo hilo. Simama katika imani. Kitu ambacho nataka nisisitize ni kwamba pasipo imani hauwezi ukafanya chochote. Unatakiwa kuwa na imani ili kuweza kuaccess blessings zako kwa Mungu, kwa sababu Mungu anatumia imani yako, anaangalia imani yako. Watu wote walioponywa na kupatiwa vitu kadhaa kadhaa ndani ya Biblia, kilichowasaidia wakaweza kupata walivyovipata ilikuwa ni imani. Yesu mwenyewe anawaambia imani yako imekuponya, imani yako imefanya hivi. So imani, inua imani yako katika hiki kipindi kilichobaki cha miezi mitatu ama kota ya mwaka huu. Wewe inua imani yako, mwangalie Kristo. Yale ambao ulikuwa umepanga kwa ajili ya mwaka huu, bado unao muda kwa ajili ya kutimiza. Hata kama unaona ni kubwa kiasi gani, we have God who can do miracles. Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Jambo lingine pia la kukumbuka, shetani hawezi kukuachia tu ukapita tu, yani ukateleza tu ukafikia kwenye malengo yako. Kuna vitu vingi vitakavyoinuka kwa ajili ya kukukatisha tamaa, kwa ajili ya kukuvunja moyo, kwa ajili ya kukufanya usipate nguvu ya kuendelea mbele na kusonga mbele. Unatakiwa tu kujua hiyo ni kazi ya Ibilisi. Unapoona kukata tamaa, ujue ni kazi ya Ibilisi. Ukiona kuna watu wanaoinuka kinyume na wewe, ujue hiyo ni kazi ya Ibilisi. Ukiona kuna watu ambao hawakutakii mema kwenye maisha yako, hiyo ni kazi ya Ibilisi. Na by the way, hawa watu wako kwa ajili ya kuchochea mafanikio yako. Wewe unapoona watu wanainuka, maadui wanainuka kwa ajili ya kukuvuta, kukurudisha nyuma, kwa ajili ya kukuvunja nguvu, wewe unatakiwa kutumia, yani tumia ile energy ambayo unaipush kwa ajili ya kukurudisha wewe nyuma, kwa ajili ya kujivuta kusonga mbele. Kadri unavyotumia nguvu kujisogeza mbele, kuendelea mbele, ndivyo unavyoendelea kupiga hatua kwenye maisha yako. So wewe tumia hiyo energy ya watu ambao wanakuangalia kwa vibaya, wanakuwazia mabaya, wanakuongelea mabaya, wanakupangia mabaya, wewe uitumie kwa kuweza kumwamini Mungu na kusonga mbele na kupiga hatua ndani yako, ukitamani kuiona kesho yako iliyo bora zaidi ya leo. Mungu akubariki sana.
Ninakutakia mwezi huu ukawe ni wa baraka kwenye maisha yako. Ninakuombea Bwana akapate kukusaidia na kukufanikisha katika mipango yako uliyoiweka na kuiamini. Mungu akakusaidie, Mungu akakuwezeshe. Anasema mkono wake si mfupi hata uache kuokoa. Mungu anaweza akakushika kwa mkono wake hodari wenye nguvu akikusaidia. Just keep on trusting God. Yeye Mungu anaweza kukusaidia. Mungu akupe neema ya kuweza kusonga mbele katikati ya upingamizi mkali wa maadui. Mungu akupe neema ya kusonga mbele bila kuangalia vita inayoelekezwa kwako. Pale wana wa Israeli walipoona Farao anakuja nyuma, hawakukaa chini kwamba wamechoka kuendelea mbele, waliendelea mbele. Na hata walipofika katika ile bahari ya Shamu hawakukaa, ndio wengine walikaa chini, lakini yeye Musa ambaye ndo alikuwa kiongozi wao hakukaa chini akasema sasa imekwisha, basi mimi ni hivi. Hakukaa, hakusononeka, hakuangalia nini. Yeye alichokifanya alimwangalia Yesu, akamwambia Yesu, nakuomba unisaidie, angalia watu hawa. Ni kweli umewatoa watu wako ili kuja kuwaua mahali hapa? Na Mungu akafanya njia. Na wewe unapoona kwamba vitu vinakusakama, maisha yanakuandama, uchumi haueleweki, vitu havikai sawa, kwa ajili ya kukupull you back, usikubali. Pull yourself forward. Endelea mbele. Ni bora ukaangukia mbele kuliko kuangukia nyuma, my friend. Yes. Ni bora uangukie mbele kuliko kuangukia nyuma. Na ili uangukie mbele ni lazima ujivute. Ukijivuta pale maadui wakikuachilia, unaweza ukakosa balance kwa mbele ukaanguka, lakini ukawa umesonga. Kuliko kujilegeza maadui wakurudishe nyuma, uangukie nyuma. Hatutakubali. Usikubali. Mimi sitakubali. Nitasonga mbele nikimwamini Mungu wangu ananiwezesha, Mungu wangu ananisaidia, na Mungu wangu ananishindia. Ninaiona Disemba ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaiona Disemba ya kushangilia na kumshukuru Mungu, ukirukaruka ukimwambia Mungu, ninakushukuru kwa maana jambo hili umenifanikisha. Hakika tutafanikiwa. Hilo ninalomwamini Mungu kwa hakika. Utakapomwamini Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Anasema hakuna yoyote aliyemwamini Kristo akaachwa. Lakini pia neno la Mungu linasema wamwaminio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. So just stand with God. Just trust in God. Believe in God. Katika hii miezi iliyobakia, Mungu anaenda kufanya mambo kwa ajili ya maisha yako. Usikate tamaa. Usiruhusu kabisa nguvu yako ya roho ikafa. Bora nguvu ya mwili iishi, lakini sio ya rohoni. Kwa sababu roho ndio inayokupa uzima. Biblia inasema roho ndio itupaye uzima, mwili haufai kitu. So usikubali roho yako ikafa. Usikubali moyo wako kuinama ukakata tamaa. No, trust on God. Pressing forward. Mungu anayo mema na mazuri mbele yako. Mungu akubariki sana. Ukawe na siku njema.